Wakati wa uzinduzi wa tawi la Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa kanda ya Ziwa jijini Mwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizungumzia uwepo wa cryptocurrency na alisisitiza zaidi kuwepo kwa maandalizi ya kuipokea teknolojia hiyo. Sasa yawezekana ulishawahi kusikia kuhusu cryptocurrency lakini huelewi maana yake, ama unaelewa maana yake lakini sio kwa undani zaidi, au pengine hujui kabisa hata maana ya cryptocurrency ni nini. Karibu sana, mimi naitwa Kacha Stories na leo nataka nikufafanulie zaidi kuhusu teknolojia hii ya cryptocurrencies. Ukisikiliza makala hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho utaelewa faida zake, hasara zake na kwa nini zinakuwa maarufu zaidi mpaka Tanzania tunaamua kuzichukua. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho nikueleweshe vizuri. Naposema cryptocurrency kwa Kiswahili ni sarafu za kidigitali, na neno crypto linatokana na mfumo unaotengeneza sarafu hizo ambao unaitwa cryptography. Na mfano wa sarafu hizi za kidigitali ndo kama vile Bitcoin, Litecoin pamoja na Cardano. Sarafu hizi zinafanya kazi kama hela ya kawaida ambavyo inafanya kazi, sema hutumika zaidi kwenye mfumo wa mtandao peke yake, yani sio kama fedha ya kawaida ambayo unaweza ukaichukua na ukaenda nayo dukani kununua kitu. Sarafu hii haishikiki. Na kwa wataalamu wa kompyuta ni kwamba sarafu hizi huundwa kwa kutumia software mbalimbali kwa msaada wa lugha za kompyuta. Na mfano wa lugha hizo ndo kama vile C++, Python pamoja na Java. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba cryptocurrency ni sarafu ambayo imeundwa kwa kutumia kompyuta. Sasa kwa nini mfumo huu umekuwa maarufu sana, au kwa nini unakuja kwa spidi mpaka rais wetu Mama Samia ameona ni vizuri sana tukajiandaa kupokea mfumo huu? Ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba mfumo huu ni kama mfumo wa hela tu wa kawaida, isipokuwa mfumo huu wenyewe unatumika kwa njia ya mtandao peke yake. Sasa kwa kutumia zile weakness ama udhaifu wa pesa ya kawaida, ndio maana mfumo huu umepata nguvu kubwa. Kwa mfano, mfumo huu wenyewe hauna ukomo wa kutuma fedha ama kutoa fedha. Kwa mfano, ukiwa na akaunti kwenye benki huwa wana kikomo cha kutoa fedha kwa siku ama kutuma fedha kwa siku. Lakini mfumo huu ukiwa unatumia mfumo huu haina haja ya kuwa na kikomo, yaani unakuwa unaweza ukatuma fedha for free. Vile vile hakuna zile gharama za kubadilisha fedha, yaani ile exchange rate inakuwa tena haipo. Mfano ile kubadilisha dola kwenda kwenye Tanzanian shillings, mara nyingi huwa kuna zile exchange rate. Sasa kwa kutumia mfumo huu wa cryptocurrency unakuwa hamna ile exchange rate, yaani pesa ambayo itakuwa inatumika Tanzania ndio hiyo hiyo ambayo itakuwa inatumika Marekani. Vile vile haihitaji uwepo wa mabenki ili kufanya miamala. Ukiwa unatumia cryptocurrency bana, mabenki kama vile yanakuwa yamekufa kwa sababu haina haja ya kuhitaji benki ili ufanye miamala. Na inaaminika zaidi kwamba mifumo hii ni salama zaidi kuliko hata mfumo wa hela za kawaida, kwa kuwa kila muamala ambao utakuwa unaofanya kwa kutumia sarafu hizi za kielektroniki, basi utakuwa na kopi nyingi sana ambazo zitakuwa zinaonekana. Hasara zake ni kwamba inaua kabisa zile benki za kawaida, maana mtu anaweza akajihudumia yeye kama yeye akiwa nyumbani mwake, kwa sababu hela anakuwa anaweza kazitunza kwenye simu yake. Kitu cha pili ni kwamba hautumiki kwenye nchi nyingi sana kwa sasa hivi, kwa sababu nchi nyingi bado zinaogopa kuutumia mfumo huu. Kitu kingine ni kwamba mfumo huu unatengeneza mwanya mzuri sana kwa wezi kuutumia mfumo huu kusafirisha fedha ambazo ni haramu. Kwa mfano, ukiwa unataka kuhamisha fedha kutoka akaunti moja kwenda akaunti nyingine, kama ni kiasi kikubwa sana na hakijulikani kimetoka wapi, mara nyingi benki zile ambazo zinahusika kutunza zile fedha lazima zikuulize kwa nini unafanya hivi na fedha hizi umezitoa wapi. Lakini kwa mfumo wa cryptocurrency bana, hiyo haipo, yani hakuna ambaye anaweza akakuuliza pesa hizi unatoa wapi. Kwa hiyo inatengeneza mwanya kwa wezi kufanya uhalifu. Kitu kingine ni kwamba inapunguza yale mapato, kwa sababu zile transfer fees, zile gharama za kutuma fedha ama za kutoa fedha zinakuwa tena hazipo, kwa sababu mfumo huu unajitegemea wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo inapunguza mapato kwa kiasi fulani. Na hiyo ndio cryptocurrency, sarafu za kielektroniki ambazo unatakiwa kuzifahamu. Ni sarafu ambazo hazishikiki lakini zinafanya miamala kupitia mtandao. Mimi naitwa Kacha Stories na kuletea hii ya leo ili uweze kuelewa vizuri. Asante sana na take care.